Ya, tunafahamu kwamba Barnaba amemuoa binti wa Mama Kimbo, tena akamuoa kwa ndoa kabisa, lakini hata kipindi cha nyuma kabla ya ndoa yao kulikuwa na kama kijishetani katika ndoa yao. Sasa leo yameibuka makubwa, na hii imetokana na Barnaba kufanya ngoma na Yammy inayoitwa Nibusu, na katika kuipa promo ngoma hiyo, na kuna picha ambazo zinaonekana hazina maadili mazuri kati ya Barnaba na Yammy. Sasa moja ya picha hizo zimeenda viral sana kiasi kwamba ameziona mama mkwe wa Barnaba, na mama mkwe huyo ameongea maneno mazito sana kwenda kwa Barnaba, na hivi ndivyo alivyokuwa anaongea mama mkwe huyo akimshutumu Barnaba kwa picha alizokuwa amepiga, picha za kushikana shikana na Yammy, sio picha nzuri, ajitambue kuwa yeye ni mume wa mtu. Hebu msikilize hapa Mama Kimbo alichokuwa akikiongea kwenda kwa Barnaba, kisha na wewe utashusha komenti yako.
Nimeziona hizo picha na Barnaba hana adabu. Barnaba hana adabu.
Wacha.
Anamchezea mtoto wangu na mimi nitazungumza naye na nimeshazungumza naye mara ya kwanza na safari nitazungumza naye tena. Na mwanangu nitakwenda kumchukua kwa sababu mambo anayofanya sio mazuri. Huwezi kwenda kumshika mwanamke kiuno wewe wakati umeoa, wewe ni mume wa mtu. Unaenda kumshika mwanamke kiuno, chupi imepanda mpaka juu. Kweli?
Mama Kimbo si anafanya kazi Mama Kimbo ile.
Ni nidhamu hiyo kweli? Hata kama ni kazi, lakini kazi gani ya kushikana chupi? Kazi gani ya kushikana chupi? Unatakiwa uwe mstaarabu bwana. Wewe mtu umeshaoa, wewe ni mume wa mtu, unatakiwa ujipende, ujifurahishe mwenyewe, lakini sio mambo ya ajabu ajabu kama yale. Mambo ya ajabu mimi sikupenda kabisa. Na Barnaba nimeshazungumza naye mara ya kwanza, na mshenga wake nitampigia simu pia nitazungumza naye. Mwanamke kavaa chupi kabisa yule. Mimi Yammy anamwambia tu kama Barnaba ni mume wa mtu, Barnaba ameoa, kwa hiyo akae kwa kutulia na awe na adabu zake. Akikaa akifanya kazi na Barnaba afanye kazi kwa utuo.
Unamwambiaje Barnaba sasa kwenye kamera zinakutizama sasa hivi? Unamwambiaje Barnaba?
Barnaba namwambia Barnaba, tafadhali umeoa na umemuoa mwanangu, kaa kwa kutulia, tena uwe na adabu zako, uwe na heshima. Unapopiga picha na wanawake uangalie wanawake kupiga nao picha, sio upige picha zako tu za ovyo ovyo.